الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا رب، من تكلم علم نطقه، ومن سكت علم سره، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ورائدنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, amma mawdu'u khutbatina al-yawma fasawfa natahaddathu ma'a mawdu' عنوانها يقول مكانة الأب في الإسلام. Amma mawdu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, kwa idhni yake Allah jalla fi ula, Tutazungumzia au tutaishi na maudhuu ambayo unwani yake inasema, kichwa chake cha habari kinasema, nafasi ya baba katika Uislamu. Hadithuna al-yawm an qimati al-ab. Mazungumzo yetu ya siku ya leo yataishi pamoja na thamani ya baba, thamani ambayo imepotezwa kabisa katika jamii ya sasa. Mchango wa baba hauonekani katika jamii ya leo, thamani yake imesahaulika. Al-insanu alladhi kathiran ma yughfalu haqqahu wa yunsa fadlahu, ni mwanadamu pekee ambayo wengi kabisa wameghafilika na haki yake na wakasahau kabisa, au fadhila zake zimesahaulika. Na hili linatokamana na maduati wengi, manabir hazipandishi sauti juu ya kumzungumzia kiumbe huyu. Kila tunapozungumza masail ya kuwazungumzia wazazi wawili, basi tunachoonyesha mbele ni mama, mama ndo kadha, mama ndo kadha. Baba amesaulika kabisa, kiasi ya kwamba jili ya sasa haioni umuhimu wa baba, imemthaminisha sana mama, ikamsahau baba kabisa kabisa, mpaka wengine wamejiita ni watoto wa mama. Mimi ni mtoto wa mama. Sasa mtoto wa mama, nipe muda unisikilize kwa dakika chache hizi, bimashiati llahi jalla fi ula. Niazime masikio ya moyo na uniazime masikio ya mwili, nipe ufahamu na mazingatio, twende sambamba katika khutba ya leo ili nikuonyeshe baba ni nani. Baba ana nafasi kubwa kweli kweli, pamoja na kusahaulika haki yake na fadhila zake. Maa anna makanatahu adhimatan wa dawrahu asasiyun fi hayati abnaihi wa usratihi. Baba huyo ninakueleza, hakika na nafasi kubwa kweli kweli. Nafasi yake ni ya msingi katika maisha ya watoto na familia. Falab huwa umudu al-usra, baba yeye ndiye nguzo ya familia. Bihi tastaqimu alhaya, kupitia baba maisha yananyoka. Fahuwa almas'ulu an an-nafaqati walhimayati watarbiyati walqiyadati dakhil albaiti. Huyo baba ninakueleza, yeye ndiye ambaye amepewa majukumu ya kutafuta nafaka mbalimbali. Yeye ndiye mwenye kutafuta matumizi. Baba ndiye mtafutaji, baba ndiye mlezi, baba ndiye mlinzi na kiongozi wa nyumba. Huyo ni baba. Yote yanamtazama huyo kiumbe anaitwa baba. Waqad hamalahu Allahu amanatan azimatan fi riayati ahlihi wa tawjihihim ila alkhairi. Allah jalla fi ulah amempa baba huyu amana ya kuhakikisha familia yake inapata mahitaji ya mwili na mahitaji ya roho. Yote yako juu ya baba. Baba ndiye amepewa majukumu ya kuisimamia familia. Baba ndiye anaitafutia, baba ndiye anatazama masomo ya watoto, anatazama malazi, anatazama makazi, anatazama kila linalohitajika ndani ya nyumba. Na si hilo tu, kapewa majukumu ya kuzilea hizi nafsi za mke na watoto. Kwa nini wewe hujapata habari Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wa nyumbani kutokamana na moto. Ni baba huyu anaambiwa yeye ndo asimame kidete, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Khitabu inamuelekea kiongozi wa familia, waamrishe watu wa nyumbani kwako kusimamisha sala. Hili lote linamtazama nani? Baba. Kapewa majukumu ya kuhakikisha Familia yake inapata mahitaji ya mwili na mahitaji ya roho. Al-ab, baba huyu ninayekueleza, yuani bisamt, wakati mwingine anapata tabu na dhiki, lakini kwenye ukimya kweli kweli anakuwa na dhiki. Nyinyi watoto hamtojua tabu anazozipata. Wakati mwingine anajidhili, hata mke wake hajui anayoyapitia ni mangapi. Anapita kwa kunyamaza kimya kweli kweli. Yastayqidhu mubakiran, anaamka mapema kweli kweli, anaanza kuchukua njia. Yaamalu wa yataabu, baba ndo mwenye kutumika na anapata tabu na kuchoka kweli kweli. Wakati mwingine anapitia dhiki na matatizo. Kullu dhalika liajli an taisha usratahu fi rahatin wa karama. Yote hayo anayofanya baba ni kwa ajili familia yake ipate kuishi katika maisha ya raha na furaha, ipate kuishi katika maisha ya raha na karama iliyokuwa ya juu. Huyo ndo baba. Rubama yamurru biayami sa'abatin, wakati mwingine kuna wakati anapitia masiku mazito kweli kweli, lakinahu la yudhharu dha'afuhu, lakini hadhihirishi madhaifu yake. Hutomuona ni mnyonge. Wakati mwingine anaweza akaanguka, lakini anasimama kwa kujikaza, anasonga mbele tu, pamoja na matatizo, pamoja na shida, pamoja na mazonge, pamoja na miba, yote yanamwandama mtu mmoja, hachoki kwa sababu anajua nyuma yake wako watu wanamtegemea. Anarudi tena kusimama na anasonga mbele. Huyo ndio baba, ndugu zanguni, hadhihirishi madhaifu yake, hautoyaona, bali yatahamalu liajli man yuhibbu, bali anayabeba haya yote kwa ajili ya wale anaowapenda, baba na watoto, mke pamoja na watoto. Huyo ndio baba, ndugu zanguni. Lakini jamii ya sasa hivi inatambua mchango wake kama huyo. Leo tumekuwa sasa na sisi tumeanza kujitegemea, baba kabisa mchango wake hauonekani. Wakati mwingine watoto tunaingia katika matatizo yasiyo ya kujitakia na mambo yasiyotuhusu. Ugomvi wa baba na mama tunasimama sisi watoto. Nyumba nyingi zimeungua, mababa wengi wananung'unika rohoni, wale ambao wameshakuwa na watoto wakubwa ambao wako sasa katika marhala ya kujitafutia, roho zao zinawaka moto. Sisi tumekaa tuna wazazi wa kike, mzazi wa kiume hatumthamini kweli kweli. Wakati mwingine magomvi ya baba na mama, watoto asilimia kubwa wanakwenda upande wa mama. Hii ni dhulma. Tunatakikana tusimame kati, na sisi kama watoto wakubwa tayari tumeshakuwa watu wazima, ni sisi kukaa katikati ya magomvi ya wazee, tukae nini tatizo kwenye kosa, tuseme hapa kuna kosa, kwenye aliyekosa tumnasihi na tumwelekeze. Sio sisi wote tunakwenda upande wa mzazi wa kike, mzazi wa kiume ndio anatupiwa majungu, mzazi wa kiume ndio anatupiwa matusi. Mwingine anasimama biduni haya, kwa kukosa aibu, anamlamba kibao baba yake mzazi. Mtoto kama huyu ana matatizo kabisa katika maisha haya ya dunia. Kila aliyenyanyua ubao wake na kumpiga baba yake mzazi ana shida kama hatokwenda kujisalimisha na kutaka radhi mbele ya mzazi wake. Mangapi aliyafanya kwa ajili yako? Hata mama huyo ambaye tumekwenda nyuma yake, yeye ndo sababu ya kumpata huyo na ukamwita mama yako. Na laitani kama sio yeye haungelimpata mzazi anaitwa mama. Leo unamuita mama huyo kwa sababu ya huyo baba ambaye unamlamba kofi. Ikhwani, tukumbuke hilo ni la kwanza. Tunaingilia magomvi ya wazazi, na kwa nafasi ya kubwa tunakuwa upande wa mzazi wa kike. Watoto wengi ambao sasa hivi wako katika nchi za magharibi, Ulaya na kwingineko, mama ndo mwenye kutumiwa pesa. Utaona mengine anasikitisha kweli kweli. Baba anahitaji kitu kwa watoto wake, kwanza mpaka apite kwa mke wake. Tena anawaambia waambie watoto zako, kana kwamba yeye si watoto zake. Baba hawezi akasema kitu atumiwe.
Mpaka mama ndo azungumze, ndo pesa zinakuja. Wakati mwingine baba anapiga simu kwa watoto wa baba, nina 1 2 3, anaambia nenda kwa mama. Ikhwani, tujirudie kabisa, tusijidanganye. Soma adila zote za ndani ya Qur'ani. Mungu alipozungumzia masaili ya wema wa wazazi aliunganisha baba na mama. Hakuna hata nafasi moja alimwacha baba akamtenga baba katika maamrisho yake. Baba na mama ni kama mapacha, hawaachani. Soma adila mbalimbali, nenda katika suratu Luqmani. Kama hiyo haikutoshi, nenda katika suratul Ankabut. Kama hiyo haikutoshi, nenda katika suratul Ahqaf. Kwani Luqmani alisemaje? Nisema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili. Hajasema biwalidatihi, hajasema Mungu hivyo. Hakusema mzazi wa kike tu peke yake, bali aliwaambatanisha wote. Al-Ankabut akasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wawili, baba na mama wote wanaingia. Tumemuhusia kutendea wema. Unavyomtendea mama ndivyo unavyotakikana na baba umtendee wema. So baba anachukuliwa kama mshikaji, thamani yake haionekani katika jamii. Kazi alizozifanya ni kubwa, lakini zimekanyagwa kabisa, wala anaonekana hana mchango wowote. Katika Al-Ahqaf akasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Hizi aya zimekuja tatu. Ankabuti kwanza, Ahqaf, Ankabuti ni aya ya 15. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna, aya ya 8. Ukienda katika suratu Luqmani ni aya ya 14. Wawasaina al-insana biwalidayhi. Al-Ahqaf ni aya ya 15. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Zote hizi Allah anaonyesha kwamba mwanadamu alihusiwa watendee wazazi wawili. Walidhalika katika suratul Isra ndo Mungu amefunika kabisa kabisa. Ukitaka kujua kwamba mzazi na yeye ana nafasi, kasoma usikie. Allah amesema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amekwisha hukumu Mola wako mlezi, ay amara rabbuka, ameamrisha Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye, haki ya Mungu hiyo. Kisha akasema wabil walidaihi. Watu wa lugha wanajua imekuja kwa muthanna biwalidaihi, hapa imekuja majruru bilya, na muthanna tunafahamu inakuwa ni marfuu bil alifi, inakuwa wayansubu wa yujarru bil yai, kuonesha kwamba walikuwa ni watu wawili wanakusudiwa. Na amehusiwa mwanadamu awatendee wazazi wawili, baba na mama, ihsana, awafanyie wema. Kisha Mungu akasema inna yablughanna indaka alkibar, ima watakapokuwa wamefikia umri wa utu uzima, ni wazee kongwe, wamekulea, wametafuta. Sasa kadri umri unavyokwenda na udhaifu wa mwili unakuwa, na kadri Mungu anavyompa mzee umri anapata udhaifu, si ndio Mungu akaita ardhalul umur, ni umri wa udhalili. Wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, yule ambaye tunampa umri mrefu, tunampa umri, tunamwekea madhaifu katika maumbile. Ametafuta baba katika ujana wake, lakini sasa hivi kadri anavyokuwa ndivyo nguvu zinavyokwisha. Amefikia sasa umri wa utu uzima wa kuwatazama nyinyi watoto, ni muda wa kumlea sasa. Yeye amekulea ni watoto watano, lakini watoto watano mnashinda kumlea mzee mmoja. Atikisa magomvi ya baba na mama. Haya hayatuhusu sisi, ni mzazi wako tu, vyovyote vile bado ni mzazi. Mungu akasema wanapofika katika umri wa utu uzima, msikilize Mola wetu Rabbul Izzati wal Jalal, kasema ahaduhuma. Hapo ndipo tunaona kwamba Allah hajawatenganisha hao watu wawili.
Anasema anaweza akawa ni mmoja wao, ima ni baba tu ndio alibaki, au pengine baba ameshatangulia amebaki mama tu. Kisha akasema au kilahuma, au wakiwa wote wawili, haijalishi wapo pamoja, haijalishi wametengana, maadamu tu wote wapo. Mungu amesema au kilahuma, au wote wawili, sawa, bado wangali katika ndoa, sama ndoa imevunjika, bado yule ni baba na huyu ni mama. Allah anatoa maagizo, fala taqul lahuma uffin, usithubutu hata kwa sekunda moja kuambia nusu ya neno. Allah anachokataza kusema tu ah. Ikiwa Mungu amekataza hili dogo, unaonaje yule alimweka kofi baba yake? Kama Mungu amesema kuambia tu ah, au kaguna au kajifyonza, hilo limekatazwa, alimweka kibao. Kisha Mungu akasema si kuambia tu nusu ya neno, wala tanharhuma, wala usiwafokei. Nani? Baba na mama. Hakuna kutenganisha, usimfokee hata akiwa ni baba yako. Waislamu, tusijiingize katika matatizo mengine. Haya ni matatizo tunaingia, na tusi wingi wa kusahau fadhila. Baba ana nafasi kabisa, na Uislamu ulimweka na nafasi yake. Wa kullahuma qawlan karima, Allah anasema, na unapokuwa unazungumza nao, zungumza nao kwa maneno malaini. Pote hapa dhamiri zinakwenda baba na mama. Wa kullahu, unapoongea nao wote wawili, sawa awe baba sawa awe mama. Lakini ndivyo ilivyo sisi. Watu wamekaa wengine mpaka wengine washajenga picha ya kwamba radhi ni ya mama, baba anaga radhi. Ishagajiwekea kwamba baba anaga radhi, radhi ni ya mama tu. Nani alikudanganya hilo? Usijidanganye, nenda ukasome hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mtume alisema ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidaini. Radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Bimaana baba akikuridhia na ndo Mungu atakuridhia. Usijidanganye bwana mkubwa. Na hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Usijidanganye kwamba radhi ni ya mama tu, hata baba vile vile akikuridhia ndo Mungu atakuridhia. Akiwa na hasira na wewe, jua kwamba na Mungu yuko na hasira na wewe. Katika kitabu cha Imamu Abu Daud, ukienda kutazama hadithi ya 3530, hata Imamu Ibn Majah hadithi ameipitisha katika sunani yake, hadithi nambari 2295. Alimamu Ahmad katika Musnad ameipitisha kwa hadithi 7001. Sheikhul Islam Sheikhuna Al-Jalil Nasiruddin Muhammad Al-Albani akaisahihisha katika Irwaul Ghalil. Nini kimetokea? Abdullah ibn Amr anasimulia, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba aliwahi kuja mtoto mtukutu kama walivyo baadhi ya watoto wa zama hizi, anamburuza, anaenda kumstaki baba yake kwa Mtume. Wako watoto wasiokuwa na haya, anaburudhana na baba yake mzazi mahakamani, mbele ya jaji, anasimama na baba, tena misipa imemsimama mbele ya baba yake mzazi, anamburuza kwenda kumfungulia mashtaka. Na huyu kijana amemburuza, anampeleka baba yake kwa Mtume. Nini anachoshtaki? Tena anakwenda na majigambo, inna li mala wa walada, mimi nina watoto na nina mali Mungu amenipa, lakini Rasulullah, baba yangu mimi kila leo anakuja anachukua tu, anazoa, anachukua anakwenda, anachukua anakwenda. Atadruna madha qala lahu Rasulullah, hivi mnajua nini Mtume alimwambia huyu kijana? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa وعلى آله وأصحابه المرتضى. إخواني، ها أنا أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, ninarudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Yule kijana alipokuja kuleta mashtaka kumshtakia Mtume dhidi ya baba yake, Bwana Mtume Muhammad alichokifanya baada ya kumshtakia, ilibidi amlete mshtakiwa mbele yake, kisha akamwambia kijana arudilie yale maneno aliyosema. Yasikilize sasa maneno ya Mtume. Mtume alisema kwa kinywa kipana, akasema anta wa maluka liabika. Sikiliza kijana, usijidanganye hata kwa nusu ya kucha. Wewe ulivyo na mali yako ni mali ya baba yako. Kuanzia wewe na mali ulizonazo yote ni milki ya baba yako. Haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa tahara, kinywa cha khairul khalqi wa habibul haqi, sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tena Mtume akaongeza akasema, inna auladakum min atyabi kasbikum fakulu min amwalihim, hakika watoto zenu ni miongoni mwa mapato yenu, kwa hiyo kuleni miongoni mwa mali zenu. Ulama walipoifasiri hadithi hii wakasema hadithi hii inachoonyesha innahu idha ihtaja al-ab ila mali alwaladi linnafaqa bi an kana faqiran, ikiwa baba atakuwa ni muhitaji, anahitajia ndiyo, na anacho kweli, unamuona wadogo zako wana njaa na wewe unavyo, na ana uwezo kweli wa kuvifikia, anayo ruhusa ya kuchukua bila idhini yako kile kitakachomtosha kukidhi haja yake. Na ikiwa kama itakuwa hauna chochote cha kumpa lakini una nguvu, basi sheria inakuambia wewe ndio ukatafute umletee baba yako. Ndio maana aliposema watoto zenu ni miongoni mwa mali zenu, nikiamba watoto watafute waletee wazazi. Mzazi ameshafikia umri wa kustaafu, hana nguvu tena za kufanya kazi. Watakao mtafutia ubaba ni sisi watoto. Baba anatakikana sasa akae rijlun ala rijlin murtah, yeye akae mguu juu ya mwingine, anasubiri watoto walete. Tena kila mwisho wa mwezi lazima kila mtoto afikishe cha kwake kwa mzee. Ukipokea lazima kuwa nafasi mzee, kila wako watoto watano, kila mtoto alete kwa mzee. Mzee nimepata, chukua. Mzee akae raha mustarehe, asifanyi kazi wakati ana watoto. Haya ndio mafundisho tuliyofundishwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndugu yangu unaonisikia, baba ana nafasi kubwa, na kama wewe umejitoa akili ukajizima data mwaka wa 5 hausemi na baba yako, ondoa hizo fikra, rudi ukapige goti chini ya baba yako mzazi. Tutaka kukuonyesha kwa baba ana nafasi kubwa. Kwanza, jambo la kwanza, lazima unapozaliwa uchukue jina la baba, na yoyote ambaye atakayejipa ubini usiokuwa wa kwake, huyu bwana ana makubwa sana. Hapo ndipo utajua kwamba baba ana nafasi kubwa. Na hili kosa wanafanya baadhi ya wazazi wa kike. Magomvi ya yeye na mwenzake, amekusanya watoto wote, amekwenda kuolewa sehemu nyingine, wale watoto wote wanachukua ubini wa baba mdogo. Kama kuna kosa kubwa ni hili. Usilioni kwamba ni jambo dogo, jambo la kumpa mtoto wako ubini usiokuwa wa kwake, na unajua huyu ubini sio wa baba yake. Hili jambo Mtume alilikemea kwa nafasi kubwa sana, na ulama walizungumza kwa kutia uzito na nguvu. Al-intisabu ila shakhsin ghairu al-ab al-haqiqi ghairu jaizin shar'a, Kumnasibisha mtoto kwa baba asiyokuwa baba yake wa uhakika. Hata kama mligombana mkaachana, mtoto atabaki na jina la baba yake. Baba yake ni Hassan, yeye ni Abdallah, ataitwa Abdallah Hassan. Hivyo ndivyo Mungu alivyosema, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa baba zao. Kufanya hivyo ndo kufanya uadili, huo ndo uadilifu mbele ya Allah. Kwa hiyo kumwita mtoto ni kitu ambacho hakiruhusiwi kisheria. Wana uzito wa baba, lazima mtoto achukue jina lako popote pale utakapokwenda. Sheikhuna Al-Jalil rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen akazungumza akasema, hadha al-amalu al-muharramu, ili jambo la kumpa mtoto ubini usiokuwa wa kwake, kwanza ili jambo ni haramu. Sikiliza vizuri, wala yahillu lilinsani an yantasiba ila ghairi abihi, wala haijuzu kwa mwanadamu kujinasibisha kwa mtu asiyokuwa baba yake. Tizama nafasi ya baba. Lazima popote utakapokwenda ukitaka kujitambulisha masmuk, kwanza lazima baba hautomwacha nyuma, lazima utasema naitwa Isa ibn fulan, baba atakuwa nyuma yako. Tena shekhe akasema ili jambo uone sasa uzito wa baba, akasema yatarattabu alayhi almirath, baba amekufanya kwanza wewe na wote watakao kuja nyuma yako wote ni kutokamana na baba yako. Kwanza mirathi ili igawiwe ni kwa sababu baba yako yupo. Yule baba yako ndo anasababisha kujua mirathi inagawiwa kwa vipi, huyu atachukua fungo ngapi, nani aliyofanya? Baba ndo amesimama kwenye chongo. Baba ndo amesababisha huyu apate sudus, huyu apate thuluth, huyu apate thumun, huyu apate hivi. Baba, jambo la kwanza. Kisha akasema wayataratabu alayhi maharamia, na hili jambo la wewe kupata ubini wa baba linahusishwa na wanawake mahrim, kujua kwamba huyu nafaa kumuoa, huyu haifai kumuoa, huyu ni dada, huyu ni mamdogo, huyu ni shangazi, huyu ni mamkubwa. Hayo yote kama uliyapata ni kwa sababu ya baba. Wewe ungemjua mamdogo vipi kama sio baba? Ungejuaje kwamba huyu ni shangazi kama si baba? Ungejuaje kwamba huyu ni dada kama si baba? Kama familia yote imekuwa ni kwa sababu ya baba. Baba ndo alikufanya wewe ukajikoa, ukajua huyu ni shangazi. Huyu shangazi ulimjua kwa sababu ya baba. Leo watoto mnajikusanya, watoto wa saba hivi, nyewe watu wa saba, kama si huyu baba nyewe mngelijuana, nyewe mngelishikamana hivyo? Ni kwa sababu ya baba ndio maana leo mnaitwa ndugu. Tazameni hilo. Tupokee tu hadithi mbili zikutoshe juu ya hili suala la kusema unajinasibisha kwa baba asiyokuwa wa kwako. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ambayo amesimulia Saad ibn Abi Waqas, Mtume alisema man iddaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram. Mtume yeyote ambaye atakayejiita akajiita kwa baba asiyokuwa wa kwake, na yeye anajua kwamba huyu baba si wa kwangu. Unaona ile jambo, unaona leo dogo kujinasibisha kwa baba asiyokuwa wa kwako. Mtume anasema ni pepo ni haramu kwa mtu huyo, haramu kabisa kuipata pepo. Jambo unaliona dogo. Hadithi ya pili ni Abu Huraira anasimulia, anasema la targhabu an abakum, ujumbe wafikie wote wenye matatizo na baba zao. Asema Mtume, musikai mbali na baba zenu, musiwahami na baba zenu. Faman raghiba an abihi, sikiliza sasa nini, fahuwa kufrun, yeyote ambaye atakayekuwa mbali na baba yake hakika huyo ni ukafiri. Ulama walipochambua hadithi hii wakasema ukafiri wa hapa ni ukafiri wa kupinga neema ya kuwa wewe una baba. Baba na yeye si mtu mdogo. Usikae wewe tu ni mzazi wa kike, mzazi wa kike na wewe.
Lazima ujue mchango wa baba naye katika mujtamaa. Aliyafanya mengi masikini, lakini jamii haijui, haitizami thamani yake mzee huyu. Kwa kumaliza, ndugu yangu, baba anayo dua kwako wewe, na kila anaponyanyua sauti yake akaielekeza kwa mmiliki wa mbingu na ardhi, Allah alladhi rafa'a samaa bila amadin, dhidi yako wewe una matatizo ndugu yangu. Mtume Muhammad alizungumza akasema, thalathun da'awatun mustajabatun, watu watatu, watu sampuli tatu, dua zao zinakubaliwa kwa Mungu, hazina kiziwizi wala pazia. La, akasema la shakka fihin. Mtume akasema dua zao hazina shaka. Akinyanyua domo lake akapandisha sauti yake kumwelekea mmiliki wa mbingu na ardhi, jua kwamba una matatizo. Dua za watu gani? Akasema da'watul madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Umemdhulumu chake akakuombea dua kwa Allah, hiyo inakwenda. Wa da'watul musafiri, na dua ya msafiri, amekuombea pengine wewe ni mwenyeji, kwa kuwa yeye ni msafiri, Mtume anasema dua yake haina kiziwizi. Dua ya mwisho akasema wa da'watul walidi ala walidihi. Sikiliza bwana Mtume Muhammad, na dua ya mzazi. Tena sigha imekuja kwa kuonesha mzazi wa kiume, wa da'watu walidi ala waladihi, na dua ya mzazi, sawa awe baba sawa awe mama, akiombea mtoto wake dua yoyote, sawa dua iwe ni nzuri, sawa dua iwe ni mbaya, hiyo haina kiziwizi. Watukufu wa Kiislamu, tutizame hilo. Al-abu huwa ruknu al-a'zamu lilawladi walbanati, baba ndo ruknu, ndio nguzo kubwa kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Fa idha mata al-ab inkasara dhalika ar-rukn, baba akifa tu nguzo imevunjika. Na ndio maana mtazame nyumba nyingi ambazo zimekosa wazazi wa kiume zinayumba, hazikai sehemu moja. Nyumba ambazo hazina wazazi wa kiume utaona hazina msimamo wakati mwingine. Na ndio maana wa baba wakubwa, wa baba wadogo, kama baba kishatangulia wanachukua na ile nafasi ya kuitazama ile familia. Wako mabanati pale, nani atawasimamia? Wa baba wakubwa wanasimama, kwa sababu kuna nguzo imekufa katika nyumba. Namaliza jambo la mwisho na liweke akilini. Al-ab huwa al-insanu al-wahidu idha faqadtahu sirta yatiman. Baba ndo mzazi pekee, ndo mwanadamu pekee ukimkosa wewe unaitwa yatima. Ndo mzazi pekee akifa unaitwa yatima. Mama akifa unaitwa yatima, sawa na sheria yetu. Mwanadamu akimkosa mama huyo bado si yatima. Yatima kwanza, moja, awe hajabalighi, umri wake ni mdogo, hajafikia umri wa kubalighi. Pili, awe kamkosa baba. Ikiwa umemkosa mama lakini baba yupo, wewe kisheria hautoitwa yatima. Tofauti na mnyama. Mnyama kama ndege, yeye mama akifa ndo anaitwa yatima, lakini wewe baba akifa ndo unaitwa yatima. Ndo mtu pekee ukimkosa jina lako linabadilika, unaitwa yatima. Uislamu, tuzikumbuke nafasi za baba. Mtume alisema kila kitu kina haki yake, fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kipeni kila chenye haki haki yake. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وارحمهم كما ربيانا صغار، وارحمهم كما ربيانا صغار، بكرمك وبجودك أجود الأجودين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Abdi John TV.